Yangu wa tutam mwenye ametoka hapa akisema yeye kama Mluya ameona maendeleo ikifanyika. Surely president kama anaweza kuja Bungoma aende alonje transformer, hiyo ni kazi yake. Tuanze kuulizana. Kitu ya pili akasema yeye anapanda gari kwenda kufukuza nini? Kufukuza Sifuna. Yeye manifesto yao ya ODM sasa ni kufukuza Sifuna.
Yeah.
Hiyo ndio manifesto.
Yeah.
Hiyo ndio iliyopeleka broad based.
Anapinga serikali.
Unaona? Tulia kwanza. Mr. Speaker, ni protect. Huyu jamaa kona ni protect huyu jamaa. Anataka kunipiga na mimi hata niweza. So sisi hatujachukia Ruto. Lakini tumekataa Ruto kwa sababu vitu yenye anafanya. Na tunajiuliza ile vitu yenye Ruto alituambia ndiye anafanya na yenye anafanya tulielewana. Kitu ya kwanza yenye mimi tunakataa mambo na Ruto.
Huyu jamaa bwana, yani
Tunakataa Ruto. Sisi walitutoa kwa system yenye ilikuwa NHIF, wakatupeleka ya SHI, SHO, SHU. Tunajiuliza swali, wakati hiyo mtandao walikuwa wanatupeleka wakitutoa, mbona kupatia tu system peke yake na sisi tusiende kujiandikisha? Pesa yenye ilikuwa kwa SHA yenye tumepeleka yenye ilikuwa kwa NHIF tulimove nayo ama tuliiwacha? Hiyo pesa tunataka Ruto akuja atuambie ilienda wapi?
Weka huko ni ya chama.
Unaona? Sababu kura, wewe ukijiandikisha kura leo, tena kesho miaka 5 ikiisha tena utaenda kujiandikisha. Utaenda kujiandikisha. Lakini mbona alitutoa kwa NHIF akatupeleka kwa SHA?
Hii ndio akili ya kutoa Ruto uko nayo.
Unaona? Hizo vitu tumefanya. Tulia kwanza, wacha kelele. Wewe ni Mluya mwenye umezaliwa hapa King'ong'o.
Endelea, nimekuwekea security. Security nimekuwekea, ongea. Ongea, angalia microphone, nimekuwekea security.
So sisi hatukatai Ruto sababu Ruto ni mkale. Ruto hakuna kitu amesaidia Western. Ruto amekuja ameuza mpaka kampuni ya Western. Anasema ana lease. Nzoia kwa ni yake. Nzoia ni yake. Nzoia ni yake. Eh? Ruto amekuja Western, amezindua barabara ya Matayo. Hiyo barabara amezindua mara ngapi? Western Ruto ameenda Busia mara ngapi? Sasa alikuwa amezindua mara ya kwanza.
Wapi?
Tena ameenda tena kuzindua.
Akiwa nani?
Hata akiwa deputy, hata akiwa president.
Kwenda kabisa.
Sasa amezindua. Tena anarudi kuzindua. Tena akuja tena kamera anaenda azindue tena. Western amesema ametupea pesa ngapi? Enda Homa Bay amepeana pesa ngapi?
Jakoroba mwizi.
Kwani wetu wa Western hawalipi ushuru? Tunalipa ushuru. So sisi ndio inafanya tumesema Ruto ni one term na tusumbuane na yeye. Ikiisha yeye atoke tu aende, na kama anataka mzuri hata jiuzulu lazima simami, sababu asubuhi na mapema Ruto atakuwa ameenda nyumbani.
Asante sana Mr. Speaker. Movement ni two term. William Ruto ni 10 bila break, weka break uone. Mr. Speaker, mimi kuna mtu amesimama hapa kutuambia ati no Sifuna no ODM. Mimi ningetaka Waluhya watuambie chama yao ni ODM ama chama yao ni gani? ODM ni chama ya Wajaluo na Waluhya hawana chama. Kitu chenye wangeniambia Mr. Speaker ni kwamba kesho tuko na mkutano na survival ya Sifuna. Ni leo ndio siku ya mwisho Sifuna kujiita Secretary General wa ODM. Kesho asubuhi na mapema tunatoa Sifuna juu sisi tuko kwa serikali broad base. Na ukipinga broad base ni kama umepinga Raila. Sifuna anaenda kesho Mr. Speaker. Na mimi ningetaka Mr. Speaker, ningeomba hao wangwana wenye wako hapa ambao wananiambia oh, Sifuna sasa ni president. Sifuna bwana, nawaambia venye niliwaambia. Mlikuja hapa na natembea. Oh tawe, oh tawe. Sasa hivi mmekuja sisi ndio Sifuna, sijui sisi tunalinda sijui nini. Mr. Speaker, 2027 kitu Sifuna anaweza fanya ni moja, ni kukimbia mpaka Nairobi mbio na kukuwa senator. Ruto hana competitor hii Kenya wa kusimama na yeye, hatukuambia Ruto one term. Mambo ya Sifuna, mimi hata leo Mr. Speaker sikuwa niongelee mambo ya Sifuna. Juu sisi kama watu ya ODM leo nataka nipande gari saa 5 usiku niende Nairobi kufukuza Sifuna. Mimi ni delegate ODM na basi iko kama kuna delegate tuende tufukuze Sifuna. Mr. Speaker, kitu Sifuna huwezi niambia ati unalinda Sifuna. Analinda nini kwanza? Anakuwa analinda mwananchi.
Sema linde ground.
Analinda ground. Wote alinda ground na uko njaa.
Sifuna alinde ground.
Eh? Analinda nini? Sifuna analinda?
Unaona Sifuna alinde ground. Unaona sasa sijui.
Kwani tuko naye hapa.
Sikiza Mr. Speaker.
Tuko naye hapa.
So ukiniambia kwamba ati mimi nikaa hapa nitetee Sifuna kwa sababu ni Mluya, sisi Waluya tumechoka kuko opposition. Kila kitu ikikuja tunapinga. Kila kitu ikikuja tunapinga. Eh? Mtu anakuambia ati hakuna kitu Ruto amelaunch. Na huyu ni Mluya mwenye amekaa hapa hii town miaka 10 hajaenda reserve. Atajuaje barabara imeundwa? Atajuaje Ruto amelaunch barabara? Ruto akikuwa Matayos, Mr. Speaker, alilaunch barabara. Huyu Mluya mwenye haka hapa aendangi reserve. Huyu mtu aliua mzee wa mtaa. Ataenda reserve kufanya nini, Mr. Speaker? So Mr. Speaker, nikimalizia, kwa sababu Mr. Speaker, ninaomba, kuna mtu jana sijui wanaitanga Kachieza ama Kachieze.
Kachada.
Bwana, opposition hawana agenda. And those people, they cannot even try to shut down William Ruto. Gachagua anatuambia vizuri, jana alikuwa Ramogi TV akafikiria ni ile viti ya Kameme, ile yenye wanasemanga atomodoa nyumba Ruto no mogoroki. Alikutana pale na Trevor. Trevor aliuliza Gachagua one simple question. Unatuambia ya kwamba ODM imeuzwa pesa ngapi? Ati a lot of money. Kuna kitu ati a lot of money. So Mr. Speaker, Ruto ni 10 na ukiweka break, weka break uone. Asante sana Mr.
Haina break.
Speaker. Haina break.
Endelea.
Haya, bunge power.
Power.
Bunge power. Kwa majina naitwa Masinde. Huyu ndio timu Sifuna mwenyewe. So mimi ninashukuru sana. Ninaona hapa mambo ni mingi hapa inaendelea. Mbunge mwenzangu hapa anasema ati Ruto hakuna mtu anaweka break. Na kusema ukweli, sisi ndio break ya Ruto. Hakuna mahali Ruto ataenda. Ruto ni one term. Na hiyo tumeamua. Saa hizi tunaangalia, tunasema, wanasema kuna barabara zinatengenezwa. Hizo barabara hata mimi mwenyewe sijaziona. Nimetembea sijaona. Kajiado nimeona juzi watu wanalia Kajiado. Kuna barabara huko Kajiado, barabara ni mbovu. Na akisimama mahali anasema ati oh, ati kuna maendeleo zinafanywa, sijui wanalaunch barabara. Sijaona vitu kama hizo. Mimi mwenyewe kulingana na mimi sijaona vitu yenye amefanya. Jambo la pili, hii mambo ya rais kuenda kwa mikutano, mara anaanza kujibishana na hii watu ya opposition. Mr. Rais, hiyo si kazi yako. Wewe inafaa ufanye kazi. Niliona wakati ya Uhuru hapa ulikuwa ukiongea kitu kidogo hata Uhuru hakujibu. Hata kuna waheshimiwa hapa wengine walikuwa wanakujiwa hapa, tunaangalia wakienda. Na wanapelekwa hata kotini, wanapigwa fine. So heshima ilikuwa. Lakini sasa ukiangalia Mr. Rais, yeye akienda mahali mtu akisema hivi leo, kesho yeye amejibu. Akisema hivi leo, kesho amejibu. So sisi tulikuweka hapo kuenda kujibu watu na matusi. Wewe tafadhali mheshimiwa, tunakupenda lakini vitu yenye unafanya hii haitufurahishi. Ndio maana tunasema hiyo ni one term. Asante.
Kwa hapo Kidiwa. Hizo nyumba hata Burkina Faso Traore amejenga nyumba na pesa za serikali. Hakukata raia pesa na akapeana kwa watu wenye hawajiwezi. Hebu niambie hapa kwa wetu sisi wenye tuko hapa wote mwenye analala nje ni nani? Mwenye alikuwa ameambia Ruto anataka nyumba ni nani? Ndugu ya Deputy President anaitwanga Ruto, ndugu ya Yesu Kristo anaitwanga Ruto, amekimbia kwanza kusema anajenga manyumba. Tulikuwa tumemtuma manyumba. Utajengea watu nyumba na unawapiga marisasi. Utajengea watu nyumba na wanakufa hawana madawa. Utajengea watu nyumba na hawana mpaka hata chakula ya kukula. Unajengea watu manyumba na watoto wetu nyumbani wameshindwa kwenda shule. Alafu unatuambia Ruto amefanya kazi. Zile barabara amejenga. Mtu akuja aniambie ni barabara ngapi zimeisha, akaenda akafungua trailer zinapita. Mpaka hii pipeline yenye iko hapa hii. Mnajua Ruto anataka kuuzia Uganda? Ashauzia Uganda. Sasa huyo ni mtu mwenye anatengeneza vitu za vijana wetu watafanya kazi ndani ama anauzia watu wa nje. Huyo ndio mtu unataka kusema? So sisi hatukatai Ruto, tunakataa matendo yake. Mtu kuja kusema ati two term, ati sababu Mkikuyu alipigia Ruto kura, yeye ndiye alimuweka hapo. So huwezi mtoa. Kwa hivyo wewe unapinga tu Mkikuyu, hauna kitu ingine. Sisi wakulima wa miwa Western, ukiuliza hata mtu hapo hivi, muulize miwa tani moja ni pesa ngapi, hata hatujuangi.
Hiyo miwa kama inafanya kazi Western, inatusaidia sana sisi wakulima. Mbona usikuja kupimia kwa shamba? Si ndio wanapimanga hapa matrela zikipita kwa barabara hapa. So waende wapimie miwa kwa shamba, wakuandikie tani zako ukitoka kitoka hapo ikienda. Alafu wanakuambia Ruto two term, sababu sisi Waluya tumekubali. Muluya mgani amekubali? Muluya mwenye anakubali Ruto. Huyo Muluya uende umwangalie. Alitoka reserve kwao akiwa mdogo. Amekuja kutesekea hapa town. So sisi Waluya watu wa Western tumesema ni one term. Na Wajaluo watutishi hata watusumbui. Kama baba amekuwa na wako wanapiga kura, saa hizi Ruto ndiye yako watapiga.
Mimi ndio Sifuna. Na mimi nimekuwa hapa nikisikiza ndugu zangu vitu yenye wanaongea asijaniingia akilini. Kwa sababu gani? Kuna mtu anaongea kitu yenye atathibitisha. Kitu ya kwanza, wakati Ruto alikuja kutuomba kura, chenye alituambia na chenye anafanya hatukuelewana. Kitu chenye tunataka Ruto atuwafanyie ni chenye tulielewana. Tunaelewana? Mtu anatuambia hapa hiyo manyumba. Hiyo manyumba pesa wafanyakazi, Ruto akikuja alisema atanyang'anya wafanyakazi pesa unde manyumba affordable. Wapi penye alisema wakati alikuja hapa kampeni? Ati hii nyumba nitanyang'anya wafanyakazi pesa ili niunde. Tu wanasema ati Western ati hao watu wengine waliuza makampuni, Ruto amekuja, Ruto amefungua kampuni gani? Mumias ana release na bado hao Waluya wanakuja hapa kusema ati alisema ataleta nini ya kupima miwa kwa shamba hajaleta, lakini bado anakuja anakuimbia tuta. Sijui Waluya walirogwa, yani Mungu wa Waluya sijui alienda wapi. Na hao Waluya hao wenye wanaongea hapa, Ruto, acha nikuambie, ni pesa yako inafika, si ati wako na wewe. Wakati pesa itaisha hawako na wewe. Mtu anakuja hapa ametoka nyumbani hajakanyaga huko muda mrefu, lakini anakuja hapa kuambia Ruto ni tuta. Ruto unaanguka kwa sababu haujatimiza. Kila penye unaenda wanalia umelaunch, tinga imekufuata. Wewe utaishi tu kulaunch. Mimi sijaonaka akizindua ati imeisha amekuja kufungua. Wapi penye amefungua? Yenye imeisha, yenye nyumba yenye nimeona imeisha ni na hataki kuja kufungua. Anataka tu alonjingi tingi kimfuata, tingi hiyo ndio itafanya uwe. Na sisi peke yetu, hata wanandoa wenzako hawakutaki kwa sababu wewe hautimizi. Mvua hapa town ukienda, mvua ikinyesha, hata heri upite Sosiani, usipite pale Naivas. Mimi mnatuambia Ruto tu. Ruto kwake imemshinda. Niambie hapo ukikuja
Wewe unajua kazi ya rais na kazi ya gavana?
kwake, rais kwake ameshindwa. Tunaelewana?
Achana mimi.
Mtu anakufa kwa umeenda njia, nani ameenda njia ya Cheptiret? Pale ukifika pale Ngeria njia kwenda prison ni kama kwenda jehanamu. Heri uende kwa shetani kuliko kwenda Ngeria Girls ile prison.
Lakini wewe Mluya.
Huwezi pitika pale maji nini kwa Ruto.
Tuko na governor.
Nini kwa Ruto? Kwani
Umezaliwa Teso na mzee wa mtaa.
yenye alikuwa na lonji Bungoma, gavana yuko Bungoma.
Hiyo ni kazi ya governor.
Gavana yuko Bungoma.
Shida huna.
Si kama nako Bungoma. Kuna watu hapa Mr. President kwao hawana, walifanya makosa kwao, waliua watu, so lazima waimbe tu term ndio wasurvive hapa. Lakini sisi ni bado tuko na kwetu, tuko na shamba ya mababu, tuko na mama na baba, hatuwezi imba two term, ni one term, upende usipende.
Sawa. Bunge power. Bunge power. Kama kawaida hapa ni two term movement. Mr. Speaker, mimi nataka kuanza na mambo ya matusi. Bwana, ukiingia kwa siasa ukifikiria ni kanisa, my friend, hapo umeanguka mtihani. Hapa kaa tayari kwa chochote, kaa tayari kwa matusi, kaa tayari chochote utaambiwa. Si umetaka siasa? Na sisi hatuwezi kubali, sisi kama wafuasi wa Ruto hatuwezi kubali tu ati anakuwa anatusiwa tu na yeye anawaangalia. Hata paka inafika mahali tunaanza kushangaa, kwani huyu ni ule Ruto mwenye tulikuwa tunajua ama si yeye? Bwana, mwaga ugali, si tunamwaga mboga. Hakuna kula. Kaende kaende. Nataka niambie watu wa one term. Kusema kweli nyinyi ni ajenda mmekosa. Ukianza kusema huoni kabisa, sijui mmevaa macho ambao ama ni nini. Ukianza kusema hamuoni kazi yenye Ruto anafanya. Kwani hizi affordable zenye zinaundwa hamuoni? Mnataka hamuoni?
Wewe uko nani?
Tulieni.
Wako na mchezo bwana.
Tulieni. Tulieni. Najua itawauma lakini ni ukweli. Bwana Ruto anafanya kazi na sisi tunataka aendelee kufanya kazi. Sisi kama 2027 watu wa two term, bwana, gari yetu haina break.
Ukikaa mbele shauri yako, tunapita na wewe. Tunapita na wewe, hatuna break. 2027 lazima tukue ndani. Hii hatubembelezi, tunaenda. Kama ni ajenda mmekosa, ukiangalia mtu kama Gachagua maswali mingi hata akiulizwa jana anashindwa kujibu. Haya, tunakuja kwa Sifuna. Sifuna tulisema mara mingi hii mchezo unacheza mchezo yenye uwezi. Angalia sasa hii mambo yenye imeanza kufanyika, unakimbia kotini na umejua nitakana uanze kwanza na nini yenye inashughulikia migogoro ya vyama. Sijui ni nani alikushawishi kwanza ukimbie kotini. Si ungeanza kwanza na nini ya vyama, ona sasa wamekurudisha huku. Sasa wewe Sifuna, unajua mambo yako ya kujiita, oh, mimi kama katibu mkuu leo ndio siku ya mwisho. Kwanza kesho tuone kama utajiita mimi kama katibu mkuu. Leo tunamalizana na wewe. Hata mimi ni mmoja mwenye napanda gari leo usiku, tunaenda Nairobi kukutoa. Tunapanda tunaenda leo kama delegates wa ODM, tunaenda kumtoa. Ni leo tunadili tuna Sifuna. Alafu tuone hiyo kierere yake atakuwa amepeleka wapi. Sababu tumejua mara mingi kama yeye ni mwanaume, si kesho uanzishe hata wewe chama yako. Tumejua Waluhya kwa saa hii hamuna chama. Hiyo itabidi mkubali. Mambo ya kudandia chama wenyewe muache. Muache, mtengeneze chama yenu. Kama mnataka kama
Imeisha bwana, wewe tutam.
Maliza, time imeisha.
wewe sikuje uongee.
Tutam imeisha peleka huko mbele.
Ikifikia ikishika hata kama uko na milioni
Uliavoele
Haya, memaliza.
hapo dakika 3.
Bunge oye! Mimi kama mbunge wa Butere naitwa jina langu Renson Chuma Bokasa.
Yes. Yes.
Mimi nasema Ruto bila break.
Ndio hiyo.
Nasikia? Kwa sababu gani nasema hivyo?
Wewe.
Niko na sababu ya kusema.
Yeah. Sema.
Sio ati watu moja ama mbili ndio watakuwa wakitawala hii watu yote kila miaka. Hapana.
Yes.
Ya kwanza, serikali ile ya kwanza ya Mzee Jomo Kenyatta alipochukua, alikuwa ni malaika kabisa, hakuna mtu alisema amefanya makosa yoyote.
hata akiua watu.
Sema mzee.
Baadaye hiyo mambo hata ndio watu napikana mashamba mpaka leo, kwa hiyo kwa sababu ya Kenyatta. Unasikia?
Yeah.
Ya pili, Moi alipochukua, Moi ametawala kwa shida kabisa. Wale ndio walianza kusema Moi anatawala mbaya. Moi akafanya bidii juu chini, akaleta rifara, akafanya nini? Mliona makesi ilikuwa inaenda kotini kila siku, akina Matiba, akina Kibaki. Mliona?
Tuliona.
Ya tatu, Uhuru amechukua, amekuwa malaika kabisa, hakuna mtu anaongea maneno yake.
Yes.
Mliona ama mkuona?
Tuliona.
Mliona ama mkuona?
Tuliona.
Niliona
Ruto ameingia saa hii, sasa Ruto amekuwa ni shetani. Na sisi kama watu ya Waluhya, Kalushengo, rudini nyumbani.
Waluhya Western. Watu bakalukhingo.
Na nyinyi mtaongoza.
Unasikia? Raundi hatutoki, mrudi nyumbani, kwa sababu sisi sasa tunataka tukue ndani ya serikali, kwa sababu
Hapo ndani. Ndio hiyo.
kuwe na power,
tuliwachwa huko.
Kuwe na power.
kuwe na power.
Walisema ya kwamba huyo mheshimiwa rais ameletwa na nani? Na Mungu.
Muongeze dakika 2 bwana.
Walisema aliletwa na Mungu.
Nako na Biblia.
Sasa ile tunaenda mali yuko Mungu, wanataka tutoke huko tuende kwa shetani.
Tuende kwa shetani.
Twende kwa shetani.
Raundi hii hakuna, nyinyi mtakaa kwa shetani, sisi tunakaa kwa Mungu yenu.
Hatutoki. Sisi tutakaa kwa Mungu.
Asanteni sana.
Mr. Speaker, asante sana kwa nafasi ingine. Najua hii watu ya one term, ukiwauliza Ruto kwa nini akuwe one term, wanaanza kukuambia ati sijui dictatorship, sijui Ruto is not obeying the law of Kenya. Ukweli wa maneno, Mr. Speaker, William Ruto, whether you like it or not, William Ruto ni two term, na ukiweka break ni sawa, gari ina break itaingia na wewe kwa mtoni. Mtu anakuuliza ati Ruto anasema anajenga nyumba. Ukienda kwa shule, kuna mtu anasoma kitu course inaitwa building and construction. Bila kuleta nyumba za affordable, huyo mwanafunzi atapata kazi wapi?
Tulikuwa tunaishi nje ndio tunameleta.
Let us be realistic, Mr. Speaker.
Uliza.
Kuna courses ambazo kwanza kama mtu anakuambia ya kwamba ati William Ruto ana launch reli kutoka Kisumu mpaka Malaba, huyo mtu anakuambia ati hiyo kitu yenye Ruto ana launch haisaidii mwananchi wa kawaida.
Swali ni hii.
That person is very primitive. Hiyo kitu, hiyo reli, Mr. Speaker, ikitoka Kisumu mpaka Malaba, kitu ya kwanza Busia border na Malaba border, economy ita grow. Transportation of goods itakuwa at a cheap price and very easily. So mimi ukikuja kuniambia ati Ruto ni one term kwa sababu kwako umelala njaa, hiyo ni uvivu. Mr. Speaker, Ruto kwa regime ya William Ruto, na mimi nataka kuambia Mluya mwenye aka hapa na Jaluo mwenye aka hapa, Wewe saa hii unasema one term. Ukisimama one term ukombea maendeleo ambayo iko Central Kenya na maendeleo iko Nyanza na Western, wale watu wanatushinda sana. Wale watu ni wajanja. Sasa hivi wanakuja wanakuambia Ruto one term. Wakikapo wawili wanakuambia wacha tu akuje, sisi kitu tunataka maendeleo. Na Mluya mwenye anakuambia kwamba hana maendeleo, hana chochote, bado anasema one term. Ruto ameenda hapa, amekuwa Busia, akilonje barabara wanasema one term. Ruto is like, unajua kukuwa rais wa nchi ni kama manager wa club ama kocha wa timu. Ukinunua huyu mchezaji hawataki, ukinunua huyu hawataki. So kazi yenye Ruto anafanya, na mtu mwenye anasema Ruto one term, huyo ni mtu tu ako na kasumba yake. Na mimi nataka kuambia hapa Mluya na Mjaluo, 2027 ukisikia Ruto ametangazwa two term, ukae chini na upige statistic, ujiulize ati Ruto ametoa kura ngapi Mount Kenya, na kura mingi zenye zitarudisha two term William Ruto, hata si ya Mluya na Mjaluo, ni watu wa Mount Kenya wataamuka na wachague Ruto. 2022 waliomba, waliimba gospel zote, wakatuambia Mungu ameleta kiongozi. Sisi tumejoin hiyo kanisa, wanakuja kutuambia hapana, hiyo kanisa ni ya Freemason. Sisi tukitoka ati Ruto ako sawa. So Mr. Speaker, kuna vitu zingine I don't understand how Kenyans, yani sijui Wakenya wanatakanga nini. Sisi Wakenya we were born just kukataa kila kitu. So nikimalizia Mr. Speaker, mimi nataka kukuassure kama hiyo position yenye mko nayo ya kujikidnap kwa bedroom, mara wako wapi, hiyo ndio ya kutoa William Ruto. William Ruto atakuwa rais wa Kenya na atatangazwa na 90 plus 1. Asante sana Mr. Speaker.
Vula. Hii serikali ya Ruto, hii uongozi ya Ruto imetuleta nyuma sana. SHA haifanyi, wamama wako wajawazito kujifungua inaleta shida. Ukienda hospitali hakuna matibabu, wanasema SHA haifanyi, na umelipa, unalipa pesa, SHA haifanyi.
Sawa. Bunge power. Bunge power. Kama kawaida hapa ni two term movement. Mr. Speaker, mimi nataka kuanza na mambo ya matusi. Bwana, ukiingia kwa siasa ukifikiria ni kanisa, my friend, hapo umeanguka mtihani. Hapa kaa tayari kwa chochote, kaa tayari kwa matusi, kaa tayari chochote utaambiwa. Si umetaka siasa? Na sisi hatuwezi kubali, sisi kama wafuasi wa Ruto hatuwezi kubali tu ati anakuwa anatusiwa tu na yeye anawaangalia. Hata paka inafika mahali tunaanza kushangaa, kwani huyu ni ule Ruto mwenye tulikuwa tunajua ama si yeye? Bwana, mwaga ugali, si tunamwaga mboga. Hakuna kula. Kaende kaende. Nataka niambie watu wa one term. Kusema kweli nyinyi ni ajenda mmekosa. Ukianza kusema huoni kabisa, sijui mmevaa macho ambao ama ni nini. Ukianza kusema hamuoni kazi yenye Ruto anafanya. Kwani hizi affordable zenye zinaundwa hamuoni? Mnataka hamuoni?
Wewe uko na watu wanashangaa tutamu wako na mchezo bwana.
Tulieni. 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 Najua itawauma, lakini ni ukweli. Bwana Ruto anafanya kazi na sisi tunataka aendelee kufanya kazi. Sisi kama 2027 watu wa two term, bwana, gari yetu haina break. Ukikaa mbele shauri yako, tunapita na wewe. Tunapita na wewe, hatuna break. 2027 lazima tukue ndani. Hii hatubembelezi, tunaenda. Kama ni ajenda mmekosa, ukiangalia mtu kama Gachagua maswali mingi hata akiulizwa jana anashindwa kujibu. Haya, tunakuja kwa Sifuna. Sifuna tulisema mara mingi hii mchezo unacheza mchezo yenye uwezi. Angalia sasa hii mambo yenye imeanza kufanyika, unakimbia kotini na umejua nitakana uanze kwanza na nini yenye inashughulikia migogoro ya vyama. Sijui ni nani alikushawishi kwanza ukimbie kotini. Si ungeanza kwanza na nini ya vyama. Ona sasa wamekurudisha huku. Sasa wewe Sifuna, unajua mambo yako ya kujiita, oh, mimi kama katibu mkuu leo ndio siku ya mwisho. Kwanza kesho tuone kama utajiita mimi kama katibu mkuu. Leo tunamalizana na wewe. Hata mimi ni mmoja mwenye napanda gari leo usiku, tunaenda Nairobi kukutoa. Tunapanda tunaenda leo kama delegates wa ODM, tunaenda kumtoa. Ni leo tunadili tuna Sifuna. Alafu tuone hiyo kierere yake atakuwa amepeleka wapi. Sababu tumejua mara mingi kama yeye ni mwanaume, si kesho uanzishe hata wewe chama yako. Tumejua Waluya kwa saa hii hamuna chama. Hiyo itabidi mkubali. Mambo ya kudandia chama wenyewe muache.
Muache, mtengeneze chama yenu. Kama mnataka kama
Imeisha bwana, wewe tutam.
Maliza time imeisha.
wewe sikuje uongee.
Tutam imeisha peleka.
Ikifikia ikishika.
Bunge oye! Mimi kama mbunge wa Butere naitwa jina langu Renson Chuma Bokasa.
Yes. Yes.
Mimi nasema Ruto bila break.
Ndio hiyo.
Nasikia? Kwa sababu gani nasema hivyo?
Wewe.
Niko na sababu ya kusema.
Yeah. Sema.
Sio ati watu moja ama mbili ndio watakuwa wakitawala hii watu yote kila miaka, hapana.
Yes.
Ya kwanza, serikali ile ya kwanza ya Mzee Jomo Kenyatta alipochukua, alikuwa ni malaika kabisa, hakuna mtu alisema amefanya makosa yoyote.
Hata akiua watu.
Eh? Sema mzee.
Baadaye hiyo mambo hata ndio watu napikana mashamba mpaka leo, kwa hiyo kwa sababu ya Kenyatta. Unasikia?
Yeah.
Ya pili, Moi alipochukua, Moi ametawala kwa shida kabisa. Wale ndio walianza kusema Moi anatawala mbaya. Moi akafanya bidii juu chini, akaleta rifara, akafanya nini? Mliona makesi ilikuwa inaenda kotini kila siku, akina Matiba, akina Kibaki. Mliona?
Tuliona.
Ya tatu, Uhuru amechukua, amekuwa malaika kabisa. Hakuna mtu anaongea maneno yake.
Yes.
Mliona ama mkuona?
Tuliona.
Mliona ama mkuona?
Tuliona.
Tuliona.
Ruto ameingia saa hii, sasa Ruto amekuwa ni shetani. Na sisi kama watu ya Waluhya, Kalushaingo, rudeni nyumbani.
Waluhya Western. Andu bakalukingo.
Na nyinyi mtaongoza.
Unasikia?
Ngoja kidogo.
Raundi hatutoki, mrudi nyumbani, kwa sababu sisi sasa tunataka tukue ndani ya serikali, kwa sababu
Hapo ndani. Ndio hiyo.
Kuwa na power.
tuliwachwa huko.
Kuwe na power.
Kuwa na power.
Walisema ya kwamba huyo mheshimiwa rais ameletwa na nani? Na Mungu.
Muongeze dakika 2 bwana.
Walisema aliletwa na Mungu.
Nako na Biblia.
Sasa ile tunaenda mali yuko Mungu, wanataka tutoke huko tuende kwa shetani.
Tuende kwa shetani.
Twende kwa shetani.
Raundi hii hakuna, nyinyi mtakaa kwa shetani, sisi tunakaa kwa Mungu yenu.
Hatutoki. Sisi tunakaa kwa Mungu.
Asanteni sana.
Tutajua tutaongoza lini sisi Waluhya.
Nyamaza. Kidogo nafikiri kwa jamii ya Waluhya kiongea hapa.
Yeah.
Kila mtu mwenye alikuwa anaongea hapa mmeshajipata nyinyi mko wa mzee mwenye ametoka hapa anakuambia vizuri Waluhya ndio mko na shida, hawana shida.
Wapi? Hawana shida.
Kwa hivyo ikifika mahali pa maendeleo ni Waluhya wa reason maendeleo ya mtu, lakini ikifika ni mahali pa ukabila hao wengine ndio wana reason.
Walo, sasa
Sisi Waluhya tutaendelea kuwa wajinga mpaka lini?
tuerevuke, tuerevuke, hivyo ndio tunataka.
Tukireasoningi maendeleo na tunanga, na wengine wana reason ukabila ndio wanafaulu.
Tutoke usingizi. Bas, tutoke usingizi bwana.
Pia sisi tufikirie ukabila. Hiyo ndio kitu mimi nasema. Cha pili, nikikuja hapa
Endelea.
kulingana vile mumeweka situation ya siasa kulingana sasa na vile Sifuna anajiendeleza. Nashangaa sana Waluhya yangu mkikuja hapa kujaribu kusema Sifuna anafanya vizuri, vile yako hivyo anafanya vizuri. Sifuna ndiye akuwe mtu wa siasa ya manufaa katika area ya Western.
Na Western.
Western lazima kuwe na msimamo, ametoka ODM ama yuko ODM. Hapo atatufaidisha sisi kwa sababu penye ataenda huende kawa atabagain na wenye watamjua kama hii ni Sifuna.
Na
Lakini akiwa ODM na mwingine iko nje, hatapata any bargaining yenye anatafuta. Cha pili,
na kuwa straight forward ni wewe atakuwa.
kwa marais wote kulingana na takwimu zangu zenye nimefanya na idadi ya vitu yenye nimefanya, kwa marais wote mwenye amejaribu kukumbuka Western ni William Ruto. Kando na Moi ni William Ruto. Na ni hizo kabila ngapi mbili? Wakalenjin kwa ufupi wamekumbuka Western sana kuliko Wakikuyu. Kwa sababu gani? Regime kidogo.
Ongea.
Regime ya Uhuru Kenyatta, makampuni zote Western zilifungwa mpaka zingine zikaanza kuuzwa.
Wakati ya Moi.
Narudia saa hii. Moi alitoka Mumias ikiwa kazi, Webuye ikiwa kazi,
Sasa mnabishana, sisi tumezaliwa hapo.
Nzoia ikiwa kazi, sisi zilikuwa kazi. Wakati Kibaki aliingia tulianza kusikia kidogo.
Wewe umeanguka lini? Eti ni nini? Mumias imeanguka.
Wakati Kibaki aliingia tulianza kusikia Webuye iko kwa magoti na ilianguka, haikuanguka kwa regime ya Uhuru Kenyatta.
Mumias.
Webuye ilianguka kwa regime ya Mwai Kibaki.
Tuambie.
Tukikuja kwa hii ya sasa ya Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta,
Sisi nimeonanga miti zikipita hapa mpaka 205.
Mumias na Nzoia, even Webuye yenyewe sasa kuuzwa total, ikauzwa wakati huo.
Miti zimepita mpaka 205.
Nikikuja sasa hii wakati wa Ruto, Hata kama ametafuta mtu wa kulisi, pia wale walikuwa na akili ya kutafuta mtu wa kulisi, hiyo wakati watuletee, na walishindwa. William Ruto, okay. William Ruto amefanya leasing, kampuni zinafanya, watu wa pale wana benefit. Ile kitu mimi naomba William Ruto ni two term, na mwenye atampinga aenda mpingie Ethiopia.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Mzalendo wa Kenya hapa. Na mzalendo anasema serikali ya William Ruto ni one term. One term kwa nini? Serikali ya William Ruto, wakati mafuriko inaua watu, wakati Northeastern watu wanakufa njaa, State House inatenga 17 billion budget ya State House. 17 billion ni pesa inaweza feed Northeastern the whole year, lakini hiyo pesa inatengwa State House kushughulikia mtu mmoja wawili pale State House. Tutaendelea kuishi hivyo kama nchi? Hiyo ndio sababu ya kwanza tunasema one term. Ya pili, healthcare system. Tumedanganywa na mambo mengine ya SHA ambayo ni kama aviator, ni kukula pesa, kukula pesa, kukula pesa, ikisaidia inasaidia mtu mmoja kati ya watu 100. Kama nchi hatuwezi endelea hivyo, ndio sababu tunasema ni one term. One term kwa nini? Mwaka 2013 akiendea kura Nairobi. Eh? Okay.
Bando limeisha.
Bunge power. Power. Bunge power.
Power.
Power. Ni kwa nini tunasema one term?
Tupe sababu.
Hatuwezi unga mtu mkono sababu unatujengea nyumba, sababu unatuzindulia reli, sababu unatujengea barabara, sababu umefanya afya. Ile kitu Ruto aliswear pale Kasarani sio kitu anafanya. Ruto aliswear kulinda katiba ya Kenya. Hata wale madikteta wakubwa sana duniani hii kwa maendeleo ndio walikuwanga number 1. Sasa William Ruto hatutakupigia kura sababu unafanya maendeleo. Tunataka kitu ya kwanza, heshimu katiba. Hizo nyumba unatujengea ghorofa 15 juu, umetupiga risasi ya miguu, tutapanda aje huko juu? William, lift iko wapi? Wachana na hiyo. Sasa tuvunjwe miguu sababu kuna lift. Sisi kitu William Ruto tunasema we don't want dictatorship. Hizo enzi za udikteta na nini Kenya ziliisha, na duniani hii mambo ya udikteta, ungezaliwa mapema ukuwe president mapema the 1920s huko, hiyo wakati ya dikteta na kina Mobutu Sese Seko na kina nani, hiyo ilikuwa inakubalika. Hata ukienda kwa historia, Mobutu Sese Seko DRC Congo, Idi Amin Uganda, hizo nchi hazijaipata mapresident ambao walikuwa wanafanya maendeleo kuliko hao watu. Kwa nini wananchi waliwakataa? Sababu walikuwa wanakandamiza haki za wananchi wa nchi zao. William Ruto tunakukataa sababu ya kutoheshimu katiba. Enzi ya udikteta iliisha, na ndio sababu tunasema ni one term. Asanteni.